Nataka uondoke kwenye mtego wa muda mwingine unakaa chini unajiuliza maswali ya msingi. Imekuwaje watu hawa tumekuwa nao hapa mtaani au tumekuwa nao kwenye safari ya maisha, lakini wamefanikiwa? Muda mwingine unajua wamefanikiwa tu kwa mbinu za ujanja ujanja. Mwambie wenzako usiumie. Kila mmoja anakimbia mbio zake. Kila mmoja anakimbia mbio zake. Ndio maana tunasema tunamtumikia Mungu wa hekima yote. Kitabu kile cha Danieli 2:21 na Yuda 1:25. Danieli 2:21 na Yuda 1:25. Danieli 2:21 kwa haraka anasema, yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Sema fanya Bwana. Yuda 1:25 asema yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Warumi 11:33. Warumi 11:33. Jambo lingine andika nini? Kwamba kina cha hekima na maarifa ya Mungu hakichunguziki. Ndio maana tumeweza kwa utangulizi kwamba huwezi ukafika sehemu ukasema ninajua. Hata kwenye eneo ambalo umesema umefanikiwa, kuna namna ukienda umbali zaidi unagundua unapata matokeo makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo biashara ambayo umesema umefanikiwa sana, ukikaa kwa utulivu na ukiwa mnyenyekevu kwa Bwana, unagundua unaweza kupata matokeo makubwa zaidi. Kwenye hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, ukikaa kwa utulivu mkubwa, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, unagundua unaweza ukapata matokeo makubwa zaidi. Ni maombi yangu kwa Bwana aachilie neema ya utulivu usiokuwa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Warumi 11:33 anasema, Warumi 11:33 asema jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Muda mwingine kuna watu wanajua alishakwama zamani sana, yuko ng'ambo ya huko ya nyuma kule, mara ghafla wanavuka ng'ambo ya pili ndo wanakuja, wewe unaelekea ng'ambo nyingine. Sema fanya Bwana, sema fanya Bwana. Zaburi 126 mstari wa kwanza asema Bwana alipogeuza umateka wa Joni, umeteka wa Joseph, umateka wa Matthew, tulikuwa kama wao wanaoangalia maigizo, sema maigizo. Yaani manake akili za kawaida zielewe, akili za kawaida zinashindwa kutathmini imekwaje kwaje huyu akatoka pale, au haya matokeo ameyatoa wapi? Hizi baraka amezitoa wapi? Sema yuko Mungu mbinguni. Ndio maana wakati tunaendelea, mojawapo ya hekima lazima uwe nayo mtoto wa Mungu, usiruhusu mtu yoyote akiwepo shetani na mawakala wake kuzima hizi idara tatu kwenye maisha yako. Idara ya kwanza sema upendo, sema upendo. Idara ya pili imani. Idara ya tatu tumaini. Asema yako mambo makuu matatu yanayodumu, nayo ni imani, upendo na tumaini. Na lililo kuu kuliko hayo yote ni nini? Ni nini? Adui akizima tumaini ndani yako, imani inakosa hali ya hewa ya kufanya kazi, ina suffocate, inashindwa kufanya kazi. Adui akizima upendo kwa Mungu, amezima vyote.
Kwa nini? Maandiko yanasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Lugha nyingine, kwa kusudi hili upendo wa Mungu ulidhihirishwa ili kuziharibu kazi za shetani. Ndio maana mojawapo ya idara kubwa imevamiwa ya mwanadamu, kuanzia maisha binafsi, maisha ya ndoa, maisha ya jamii, maisha ya kitaasisi, maisha ya kitaifa, ni idara ya upendo. Uongo kweli? Uongo kweli? Nataka uelewe vitu ni vitu vya kiroho. Unapoona mamigogoro yanaendelea kwenye familia, kwenye jamii, kwenye taifa, idara mojawapo kubwa inayovamiwa kila itwapo leo inaitwa idara ya upendo. Watu wanaishi nyumba moja, wanaishi nyumba moja, mfano mume na mke. Baba ameleta maombi, tuombe. Asa leo tuombe maombi ya kwangu. Nyumba moja. Kila siku unaongoza nini? Unaongoza ajenda za kuombea. Leo tuombe maombi ya kwangu. Lakini hapa hakuna ndoa za namna hiyo katika jina la Yesu Kristo. Nasema hakuna ndoa za namna hiyo katika jina la Yesu Kristo.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.